Amejiuzulu baada ya kashfa ya matumizi ya fedha rasmi wa nchi hiyo uliohudhuriwa kutawazwa kwa Mfalme Charles wa tatu. Justin Tkatchenko alisafiri na binti yake Savannah ambaye alichapisha kwenye mtandao wa TikTok kuonyesha safari yake kwenye ndege ya daraja la kwanza pamoja na kuonekana akifanya manunuzi mengi nchini Singapore. Siku ya Jumatano aliwataja wakosoaji wake kuwa wanyama waliopitwa na wakati. Maoni ya Bwana Tkatchenko yalizua maandamano katika mji mkuu wa Port Moresby siku ya Ijumaa nje ikulu ya bunge. Papua New Guinea ni taifa la Jumuiya ya Madola huko Pacific ambalo Mfalme Charles ni mkuu wake wa serikali. Bwana Tkatchenko alisema katika taarifa Ijumaa kwamba amejiweka kando baada ya kushauriana na Waziri Mkuu James Marape. Aliongeza kuwa anataka kuhakikisha matukio ya hivi majuzi hayaingiliani na ziara rasmi ya Rais wa Marekani Joe Biden na Waziri Mkuu wa India Narendra Modi. Bwana Tkatchenko na bintiye walikosolewa kwa kusafiri na maafisa wasiopungua 10 kushuhudia kutawazwa kwa Mfalme Charles kwa gharama ya karibu dola 900,000 kwa mujibu wa gazeti la Post. Msemaji wa serikali Billy Tolaso alithibitishia shirika la habari la Reuters kuwa wafanyakazi wake 10 walikuwa wamesafiri kwenda London pamoja na wageni 10. Katika video hiyo ambayo imefutwa, Savannah alirekodi ziara yake katika maduka ya kifahari ya Singapore na mlo wake katika mgahawa wa daraja la kwanza alipokuwa jijini London. Na hii ni Nia Media kwa habari za kitaifa na kimataifa. Nia Media. Vile vile unaweza kusubscribe channel zetu bila kusahau kufollow, comment, kushare na kulike katika peji zetu zote zilizopo katika mitandao ya kijamii.